Ulimwengu huwa unatazama binadamu katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni physical plane au eneo halisi au katika uhalisia wake, lakini pia eneo la pili ni mental plane au hali ya kiakili au eneo lake la kiakili, lakini eneo la tatu ni spiritual plane au eneo lake la kiroho. Sasa katika hayo maeneo yote matatu, kwa maana kwamba physical plane, mental plane na spiritual plane ni maeneo ambayo yanabidi yaweze kualign kwa namna inayofanana katika kufanya kazi. Kwa hiyo ili uweze kudhihirisha matakwa yako au kuwa yule unayetamani kuwa, lazima hakikishe kwamba mpangilio wa physical plane, mental plane na spiritual plane zimekaa katika namna ambayo iko sambamba au katika namna ambayo ni nzuri na vina communicate au vinakaa katika namna ambayo inawasiliana.